Alikuwa makini kuangalia kile alichopewa kufanya. Halo? Ukiangalia mitume walifundishwa na Yesu na wakafuata mtindo wa baba yao. Matendo ya Mitume sura ya 6 na ule mstari wa kwanza mpaka wa 4. Biblia inazungumza, inasema wale watu wakati kanisa linakuwa, sasa kanisa limeongezeka, limenawiri, watu ni wengi, mpaka ikafika mahali watu kwa mgawanyo chakula kama sasa hivi wanakosa. Wakaleta hekima. Sasa akina Petro, mnahubiri tu, kuna mambo hapa yanasahaulika. Kuna mambo yanasahaulika vipi? Fanyeni. Kuwasaidia watu wajane waliokuwa wanakosa chakula ni jambo zuri. Lakini walitambua sisi jukumu letu sio kusaidia wajane. Halo? Leo mchungaji mwingine ukisikia kuna wazungu wanafanya huduma za wajane na wewe umo. Kuna wazungu wanafanya huduma za watu wa HIV na wewe umo. Mitume walijua, walikuwa na akili kwamba hili ni jambo zuri, lakini ndani yake ni technical, linataka kunitoa kwenye muda na Mungu. Hello? Biblia inasema, unataka nisome?
Usome.
Hata siku zile?
Hata siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, palikuwa na manunguniko ya Wayahudi wa Kigiriki juu ya Waebrania, kwa sababu wajane wao walisahauliwa katika huduma ya kila siku. Wale 12 wakawaita jamii ya wanafunzi wakasema, haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumu mezani. Basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na roho na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili.
Sikiza hapo. Na sisi
Na sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia lile neno.
Unaona hao? Walijua kuwahudumia wajane jambo zuri, lakini hili ni mbinu ya kunitoa kwenye nia, kwenye injili, kwenye maombi, kwenye kukaa na Bwana. Anasema tunakubali kazi nzuri, chagueni wengine. Mchungaji, usifanye kila kazi ila kusababisha ikutoe kwenye muda wa kukaa na Mungu. Halo, halo. Wapendwa, umenielewa wapendwa? Umenielewa wapendwa? Ukisha nauli namna hiyo, huwa mambo yanaongezeka. Hayo ndio yaliyomshinda Suleiman. Hayo ndio yaliyomshinda mzee Hezekia. Hezekia alianza kutawala akiwa na miaka 12. Wakati na miaka 16 akaanza kunichanganya, maana sasa kila kitu kinaenda vizuri. Mwisho akamaliza vibaya. Umeanza vizuri, Mungu anajali mwisho wako kuliko kuanza kwako. Heri alianza vibaya akamaliza vizuri kuliko alianza vizuri akamaliza vibaya. Tusimame.